Sijasikia. Raymond amesema nini?
Nitakufikishia ripoti MCC. Wewe unatakiwa unaandaliwa ripoti, sio unapewa kienyeji namna hii. Madamu halo.
Inabidi pale awepo mtu.
Salama kabisa. Namshukuru Mungu. Hili ni kubwa, hili ni kubwa zaidi. Si unajua MCC.
Umeona? Hawa ndio
Unajua MCC tena. Na hii inatakiwa iende mapema kabisa.
sana.
Unajua katika historia baadaye wanaanza kuangalia huyu alikuwa mjumbe wa kamati kuu, siku zile alikuwa anatangaza.
Umeona?
Unakumbuka?
Kweli kabisa.
Hii ni rekodi.
Kweli.
Haijirudii. Tunaanza kuonyesha unamuona yule pale. Yule.
Siku hiyo alikuwepo. Vipi?
Eh? Eh?
Sijafahamu hapo, sijawaelewa vizuri.
MCC kaa kimya, hayo sitaongea baadaye.
Wale vyama vingine watu wanangoja waliokatwa.
Eh? Eh? Sogea. Hapo hapo. Eh? Eh? Lakini tunaonekana.
Haya jamani, tunaenda.
Mheshimiwa, uko tayari?
Yes.
Kaunti 3, 2, 1, alafu unaenda.
Sawa sawa.
Haya, stand by. 3, 2, 1.
Ndugu wanahabari, karibuni sana kwenye ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi hapa jijini Dodoma. Kama ambavyo tumewajulisha siku ya leo ya tarehe 20 mwezi Agosti mwaka 2020 kimeketi kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi katika kikao chake maalum chini ya mwenyekiti wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kikao cha Halmashauri Kuu ya CCM ya Taifa kilitanguliwa siku ya jana na kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM, na kikao cha Kamati Kuu kilitanguliwa na Kamati ya Usalama na Maadili ya Taifa. Vikao vyote hivyo vikiwa chini ya mwenyekiti wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, tupo katika wakati wa uchaguzi. Nchi yetu kila miaka mitano huingia kwenye uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya nchi, sheria za uchaguzi, kanuni, taratibu na desturi nzuri ambazo tumejiwekea. Hivyo Chama cha Mapinduzi ikiwa sehemu ya kukidhi matakwa ya kikatiba na kisheria na kikanuni, imekuwa na vikao kadhaa kuanzia ngazi ya kata, ngazi za majimbo, ngazi za wilaya, ngazi za mkoa na ngazi sasa ya taifa. Mnafahamu ya kwamba uchaguzi huu unahusu uchaguzi wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani hapa nchini. Katika chama chetu, ikiwa sehemu ya kutekeleza matakwa ya katiba na sheria, kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kilikuwa na lengo kuu moja, na lengo hilo limekamilika kwa mafanikio makubwa sana siku ya leo. Lengo kuu la kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa, kikao maalum siku ya leo, ilikuwa ni kufanya uteuzi wa mwisho kwa wagombea wa nafasi ya ubunge wa majimbo, Wagombea wa nafasi ya ubunge kwa viti maalum. Kazi hiyo imefanyika na imekamilika. Kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa kikao ndugu Magufuli, kwa niaba ya viongozi wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, napenda kuleta kwenu taarifa hiyo kama ambavyo imejadiliwa, imekamilika na hatimaye tumepata uteuzi wa wana CCM ambao watashiriki katika uchaguzi mkuu. Kwa maana ya hawa walioteuliwa leo nafasi ya ubunge wa majimbo na ubunge wa viti maalum. Lakini kabla sijaisoma taarifa hiyo, ningependa mfahamu ya kwamba katika Chama cha Mapinduzi walijitokeza wana CCM kwa nafasi ya ubunge, walijitokeza wana CCM 10,367. Hawa ndio waliomba dhamana kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini mnafahamu nafasi za majimbo ni 264 tu hivi, 264, lakini tumepata wana CCM 10,367. Hata tukijumlisha na viti maalum bado tutagundua nafasi ambazo ziko ni 360 na kitu hivi, ambao ndizo ambazo ziko kwa mujibu wa katiba. Lakini waliojitokeza, chama chetu kimevunja rekodi, kimeandika historia ya kukubalika kwa hali ya juu kabisa kwa Watanzania kuwa na imani na chama chetu na kuona chama pekee ambacho kinaweza kuwaletea maendeleo wa Tanzania na hivyo kuwa taasisi ya umma inayoweza kusimamia maslahi ya taifa hili katika chombo kimojawapo cha dola, bunge, ni chama chetu cha Mapinduzi. Kwa upande wa wawakilishi, leo haukufanyika uteuzi kwa sababu ya utofauti wa ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Zoezi hilo tutawatangazia hapo baadaye. Lakini kwa upande wa udiwani, mchakato wake pia umekamilika na taarifa imepokelewa katika kikao hiki cha Halmashauri Kuu ya Taifa. Waliojitokeza kuomba dhamana ya kugombea udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi nchi nzima ni watu 33,094. Lakini kama mnavyofahamu kata ziko wastani kama 4,000 na kitu hivi. Kwa hiyo ni zaidi ya mara 8 ya watu wamejitokeza kuomba dhamana kwa chama chetu cha Mapinduzi. Na hii inafanya jumla ya wana CCM waliojitokeza kuomba dhamana ya kugombea kwenye chama chetu kuwa wana CCM 43,461, na hii inafanya Chama cha Mapinduzi kuwa ndio ambacho kwa kweli katika Afrika tumefuatilia chaguzi nyingi, ndio chama ambacho kimeonesha kukubalika kwa kiwango cha juu sana na wanachama wake na umma wa Tanzania, wananchi, kwamba hii ndio taasisi imara ya umma na madhubuti inayoweza kutoa wawakilishi imara watakaosimamia maslahi ya taifa letu. Hii imetupa deni. Tumefahamu ya kwamba Chama cha Mapinduzi, chama chetu, kinapendwa, kinaheshimiwa, kinathaminiwa, kinaaminika na Watanzania wako tayari kukipatia dhamana wakati wote. Imetupa deni ya kwamba tuendelee kufanya kazi kwa bidii, kwa uaminifu, kwa unyenyekevu, tukichapa kazi kwa bidii, tukilinda maslahi ya watu wote wakiwemo wanyonge, tukitetea haki zao, tukifanya kazi kwa bidii huku tukimtanguliza Mungu mbele ili kuwaletea Watanzania maendeleo makubwa kabisa na kwa haraka. Kazi hii imeongezewa tija na kazi nzuri ambayo imekwisha kufanyika na ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 5 iliyopita. Kazi nzuri ambayo imeandika historia, imevunja rekodi, imeongeza heshima ya chama chetu, imeongeza kukubalika kwa chama chetu.
Imeongeza kupendwa kwa chama chetu, na sisi tunawaahidi Watanzania hatutawaangusha. Lakini pia chama chetu kimepata heshima kubwa zaidi ya kwamba ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wetu wa CCM, rais wa Tanzania, chama chetu pia kimempitisha kwa kura 100% ili yeye awe mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi. Wakati utakapofika, Halmashauri Kuu ya Taifa imeweka azimio, tutasimama wana CCM wote, tutasimama na kushawishi Watanzania wenzetu ili kazi ile nzuri sana ya kifani iliyoandika historia na kuvunja rekodi iendelee tena kwa miaka mingine mitano. Tuna hakika mambo yale makubwa yamefanyika kipindi hiki. Watanzania wangelitamani sana yafanyike kwa miaka mingine mingi inayokuja, lakini kwa mujibu wa katiba yetu, basi tunayo nafasi hii ya muhula wa pili, ambapo muda wa kampeni utakapofika tutampeleka mbele ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, ili sambamba na yeye hawa ambao tumewateua leo wakawe askari wake wa mwamvuli katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili wakapitishe sheria, wakaisimamie serikali, wakapange na kuweka sawa bajeti ya serikali, ili haya maendeleo ambayo tumeyaona ndani ya muda mfupi yakafanyike kwa kifani na maradufu katika muhula wa pili wa uongozi wake katika nchi yetu. Ndugu wanahabari, napenda niwatangazie ya kwamba wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM leo hii wametimiza wajibu wao, na kikao kimeeleza vizuri sana wajibu wao mzuri mno wa kuisimamia serikali mpaka tumefika hapa. Kote nchini Tanzania, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wameisimamia serikali. Hata haya makubwa tunayaona ni kwa sababu ya kazi nzuri ya wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu. Kwa hiyo uamuzi walioufanya hapa leo umezingatia watu ambao ni mabingwa, mahodari, watu wabobezi, watu wanyenyekevu, watu ambao wanaweza kwenda mbele kusimamia maslahi ya watu wetu, kuwa wahamasishaji wazuri, kuwa viongozi wazuri watakaofanya kazi sambamba na serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo tunakwenda kuiombea kura pindi kampeni zitakapoanza, na tulete maendeleo kwa haraka katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa ningefafanua kidogo mchakato ambao umehitimishwa leo wa uteuzi haukuanzia hapa. Leo tumeteua wabunge wa majimbo na wa viti maalum, na mchakato wao unaanzia kwenye majimbo. Pale katika majimbo tulianza na kura za maoni, ambayo ni kura za maoni za awali ambazo wajumbe wa mikutano mikuu ya majimbo na wilaya walikuwa na kazi ya kutoa maoni ya awali, na baada ya hapo tulikuwa na kamati za siasa kule Zanzibar, kamati za siasa ngazi ya jimbo Zanzibar na bara, kamati za siasa za wilaya, halafu tukaja kamati za siasa za mikoa. Vikao vyote hivi vimeweka mapendekezo. Halafu tukaja kamati za siasa za mikoa, tukaendelea mbele, tukaja sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa ikachakata na kuweka taarifa vizuri za wagombea wote wanaomba dhamana, na baada ya hapo ikawa sasa ni nafasi ya kamati ya usalama na maadili ambayo ina dhamana ya kutazama masuala muhimu kabisa ya kiuongozi kwa wale wote wanaomba dhamana kwa chama chetu. Baada ya kikao cha kamati ya usalama na maadili, imeketi jana kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi ambayo nayo imefanya kazi yake kubwa kifani, ambayo imewezesha pamoja na mambo mengine kuandaa mkutano wa leo kwa maana ya agenda zake, na hatimaye siku ya leo wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wamepokea taarifa ya kamati kuu, wamejadili kwa kina, wakaweka maoni yao na hatimaye kwa kauli moja kufanya uteuzi wa wale ambao watakuwa wagombea wa CCM kwa nafasi ya ubunge katika uchaguzi huu mkuu wa rais, wabunge, wawakilishi na madiwani. Ndugu wanahabari, Zilikuwepo sifa nyingi na vigezo ambavyo tumevitumia kuwapata wale ambao watasimama kupeperusha bendera ya CCM. Nitasema machache. Tumetizama wana CCM wanaojitoa kwa chama chetu, wana CCM wanaojitoa kwa chama chetu. Lakini pia tumetizama chama chetu kikubwa, kina watu wengi, kina watu wa makundi mbalimbali, wote utawapata kwenye chama chetu. Tumetafuta yule ambaye atatuleta pamoja, ataunganisha chama katika eneo husika. Kwa hawa wale wanaoweza kuchapa kazi kwa bidii, wale ambao wamekuwa na mahusiano mazuri na wananchi kule waliko, na tumefanya utafiti mkubwa ambao umetuonesha hawa wanakubalika na watu, ni watu wanyenyekevu, ni watu waaminifu, wanajitoa katika shughuli za umma. Kama ni mara yao ya kwanza kugombea, basi wamekuwa wakishiriki kwa kina katika shughuli za chama, nje ya chama, ndani ya jamii. Kama ni mbunge alikuwa na sasa ameteuliwa tena, basi alifanya mikutano ya wananchi katika eneo lake la uongozi jimbo, alitatua kero za watu, alitatua changamoto za watu, alikuwa kiungo kati ya wananchi na serikali, lakini alikuwa pia mtu ambaye wakati wote ni wa msaada, mhamasishaji, kiongozi kweli kweli, ambaye Watanzania katika eneo lake jimbo amewaletea mambo makubwa na mazuri. Amekuwa sehemu ya hamasa, amekuwa sehemu ya kuwa chachu ya kuleta maendeleo katika eneo husika. Ndugu wanahabari, wako pia wameteuliwa hapa leo wabunge wa viti maalum, lakini tumeteua baada ya uchaguzi, ndio hawa sasa tutawatangaza. Lakini leo tumefanya takwa hili la kikatiba na sheria za nchi yetu zinazohusika na mambo ya uchaguzi. Hawa pia tumezingatia vile vile watetezi wa kweli wa haki za wanawake, vijana wa kike. Tumechagua leo hii na kuteua watetezi wa kweli wa ndugu zetu makundi maalum, watu wenye ulemavu. Tumepata hapa leo watetezi wa kweli wa kuwajengea uwezo wa kiuchumi wa kina mama, vijana kote nchini Tanzania. Lakini pia leo hii tumeteua watakaosimama kwa nafasi hii ya viti maalum kwa Chama cha Mapinduzi, wawakilishi wa kweli wa wafanyakazi, asasi zisizokuwa za kiserikali. Kwenye chama chetu huwa tunaweka mtu ambaye atawakilisha kundi fulani, wafanyakazi, asasi zisizokuwa za kiserikali, ili masuala yao mtu huyu yeye atakuwa anayaleta moja kwa moja kwenye vikao vya chama, na chama kinaelekeza serikali na serikali inatenda sawa sawa na matakwa ya watu wetu wa Tanzania. Watu hawa ambao wameteuliwa leo wanatakiwa wafanye maandalizi ya msingi sambamba na kwa usaidizi wa watendaji wetu wa chama ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa. Fomu zikachukuliwe, zijazwe kwa umakini, picha zikapigwe kwa maelezo na maelekezo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa baada ya kusema haya, niwaletee salamu nyingi sana kutoka kwa kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama chetu. Niwakumbushe ya kwamba umefanyika uchambuzi mkubwa sana wa kina. Tumefanya upekuzi wa kuhakikisha ya kwamba watu hawa watalinda maslahi mapana ya taifa. Tumejiridhisha ya kwamba watu hawa watalinda maslahi mapana ya chama chetu cha Mapinduzi kama tulivyotumwa na umma. Na ndiyo maana kwa mara ya kwanza leo wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ilibidi waambatane na mimi kuja kuonesha mshikamano na umoja wetu wa yale ambayo tumeyafanya. Ninayo heshima kubwa pamoja na mimi ni viongozi wetu wa chama, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao wako hapa kuwahakikishia ya kwamba hiki ambacho Ninakwenda kuwaambia ni chetu sote. CCM oye! Baada ya kusema hayo, sasa naomba nianze na wale ambao imempendeza Mungu, imependeza chama chetu cha Mapinduzi kwamba hawa ndio wawe wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi huu kwa nafasi ya ubunge. Kule kwenye majimbo, wana CCM kwetu ni nidhamu, tuendelee kuwa watulivu. Wale ambao waligombea, unajua tulikuwa 43,000 hivi, ni wengi, hatuwezi kupata wote, lakini nataka kuwahakikishia ya kwamba chama chetu ni kikubwa, fursa zake ni nyingi. Tuendelee kuwa wanyenyekevu, tuendelee kuwa watulivu. Chama kimepitia taarifa zenu. Kazi ya kuleta maendeleo kwa Tanzania na kwa Watanzania bado ni kubwa mno, inataka watenda kazi. Na niwahakikishie mwenyekiti wetu wa CCM ndugu John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni rais wa nchi yetu na viongozi wote wa halmashauri kuu ya taifa wanaamini watenda kazi wazuri wako kila pahala, lakini watenda kazi wazuri na bora wanatoka kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Wote mmeshiriki kwenye mchakato huu, mmeingia kwenye hazina yetu ya kuanza kuchapa kazi. Muda si mrefu baada ya kuingia kwenye uchumi wa kati, tunahitaji watenda kazi wengi zaidi, wengine ndani ya bunge, wengine nje ya bunge, ndani ya chama na ndani ya serikali. Hivyo basi wote tusimame pamoja katika uchaguzi huu, tukakipeleke chama chetu mbele, tukaisemee ilani yetu, tukayasemee mazuri ambayo tumeyafanya katika miaka mitano, na tukaeleze tulikotoka ni mbali, lakini safari tuliyopiga imekuwa ya mafanikio makubwa mno. Leo hii si ya kusema yale mazuri tumeyapata, lakini tukayaeleze kwa umma, Watanzania wanayajua, tukayaseme tena na tena na tena, tukiwa wamoja, kwa sababu kwenye chama chetu tunajua tunao msemo, umoja wetu ndio ushindi wetu. Na Watanzania wanatutazama sisi, Watanzania wanaamini chama chetu ndio kina dhamira ya kweli ya kuleta maendeleo. Najizuia nisiseme sana. Katika miaka hii mitano tumekuwa na rais ambaye hakuona kwenda Ulaya na Asia na Marekani na kila pahala. Sisemi ni kitu kibaya, hapana, lakini aliwiwa na kufanya kazi kubwa ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hata hapa nchini alipotembea, alitembea kwa gari humu humu, hapo Dodoma, hapa Tabora, Morogoro, Mwanza, Arusha, Mtwara, Singida, Ruvuma, kote, nasema tu kwa uchache, alikwenda kwa gari. Kwa nini? Ili akaone kero za watu wetu na kuzitatua, na ninyi mmekuwa mashahidi, ameipiga kazi hiyo vizuri sana. Hivyo tuna kila sababu ya msingi wana CCM kusimama kwa pamoja, na kwamba kazi iliyokuwa mbele yetu katika muhula wa pili huu wa ndugu Magufuli, tutakapomwombea kura uchaguzi utakapoanza tarehe 26, ni kazi kubwa zaidi tunakwenda kuifanya kuliko ambayo tumeikamilisha katika miaka mitano iliyopita. Baada ya kusema hayo, nianze na wale ambao wameteuliwa wanachama wa CCM kugombea ubunge, na nitatamka kimikoa kwa maana ya alfabeti. Kwa tutaanza na mkoa wa Arusha. Nitakuwa natamka majimbo. Jimbo la Arusha mjini ni Mrisho Mashaka Gambo. Jimbo la Arumeru Magharibi ni Noah Lembrus Saputu Molel. Jimbo la Arumeru Mashariki ni Dr. John Danielson Pallangyo. Jimbo la Karatu ni Daniel Awaki Tlemai. Jimbo la Longido ni Dr. Steven Lemomo Kiruswa. Jimbo la Monduli ni Frederick Edward Lowassa. Jimbo la Ngorongoro ni William Tate Olenasha. Mkoa wa Dar es Salaam, jimbo la Ubungo ni Profesa Kitila Mkumbo. Jimbo la Kibamba Isa Jumanne Mtemvu. Jimbo la Kinondoni Abbas Gula Mtarimba. Jimbo la Kawe, Askofu Josephat Mathias Gwajima. Jimbo la Kigamboni, Dr. Faustin Engelbert Ndungulile. Jimbo la Ilala, ndugu Zungu Azan Musa. Jimbo la Segerea, ndugu Bona Ladislaus Kamoli. Jimbo la Ukonga, ndugu Jerry William Silaa. Jimbo la Temeke, ndugu Doroth Kilave. Jimbo la Mbagala, ndugu Abdalla Jafari Chaurembo. Mkoa wa Dodoma, jimbo la Bahi, ndugu Kenneth Ernest Noro. Jimbo la Chamwino, ndugu Deo John Ndejembi. Mvumi, ndugu Livingstone Joseph Lusinde. Chemba, ndugu Mohamed Lujuo Moni. Dodoma mjini, ndugu Anton Peter Mavunde. Kongwa, ndugu Yob Justino Ndugai. Kondoa mji, ndugu Ali Juma Makoa. Kondoa vijijini, Dr. Ashatu K. Kijaji. Kibakwe, ndugu George Boniface Simbachawene. Mpwapwa, ndugu George Natali Malima. Mkoa wa Geita, jimbo la Busanda, ndugu Tumaini Bryson Magesa. Geita mjini, ndugu Constantine John Kanyasu. Geita vijijini, ndugu Joseph Luiza Kasheku Msukuma. Bukombe, ndugu Biteko Doto Mashaka. Chato, Dr. Medad Matogolo Kalemani. Mbogwe, ndugu Nicodemus Henry Maganga. Nyang'hwale, ndugu Hussein Nasor Amar. Mkoa wa Iringa, jimbo la Iringa mjini, ndugu Jessica Jonathan Msamba Tavangu. Kalenga, ndugu Jackson Gideon Kiswaga. Isimani, ndugu William Vangimembe Lukuvi. Kilolo, ndugu Justin Lazaro Nyamoga. Mafinga mji, ndugu Cosato David Chumi. Mufindi Kaskazini, ndugu Exaud Silaoneka Kigahe. Mufindi Kusini, ndugu David Mwakiposa Kihenzile. Mkoa wa Kagera, jimbo la Bukoba mjini, ndugu Steven Lujwahuka Byabato. Bukoba vijijini, Dr. Jason Samson Loikiza. Nkenge, ndugu Florent Laurent Kyombo. Karagwe, ndugu Innocent Lugha Bashungwa. Kyerwa, ndugu Innocent Seba Bilakwate. Ngara, ndugu Ndaisaba George Luhoro. Biharamulo, ndugu Ezra John Chiwelesa. Muleba Kaskazini, ndugu Charles John Mwijage. Muleba Kusini, Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo. Mkoa wa Katavi, jimbo la Mlele, ndugu Isaac Alois Kamwele. Kavuu, ndugu Geoffrey Mizengo Pinda. Mpanda mjini, ndugu Sebastian Simon Kapufi. Nsimbo, ndugu Anna Richard Lupembe. Mpanda vijijini, ndugu Moshi Selemani Kakoso. Mkoa wa Kigoma, jimbo la Kasulu mjini, Profesa Joyce Lazaro Ndalichako. Manyovu, Dr. Philip Isdori Mpango. Buyungu, ndugu Alois John Kamamba. Muhambwe, Engineer Atashasta Nditiye. Kigoma mjini, ndugu Kirumbe Shabani Ng'enda. Kigoma Kaskazini, ndugu Asa Nelson Makanika. Kigoma Kusini, ndugu Nashon William Bidianguze. Kasulu Vijijini, ndugu Augustine Vuma Hole. Mkoa wa Kilimanjaro, jimbo la Vunjo, ndugu Charles Stephen Kimei.
Siha, Dr. Godwin Mollel. Moshi Vijijini, Profesa Patrick Alois Ndakidemi. Hai, ndugu Saashisha Elinikyo Mafuwe. Same Mashariki, ndugu Anne Kilango Malecela. Same Magharibi, Dr. Matayo David Matayo. Rombo, Profesa Adolf Faustin Mkenda. Moshi Mjini, ndugu Priscus Jacob Tarimo. Mwanga, ndugu Anania Joseph Tadayo. Mkoa wa Lindi, Kilwa Kaskazini, ndugu Ndulane Kumbe Francis. Kilwa Kusini, Kasinge Mohamed Ali. Liwale, ndugu Zuberi Mohamed Kuchauka. Lindi Mjini, ndugu Hamida Mohamed Abdalla. Mchinga, ndugu Salma Rashidi Kikwete. Mtama, ndugu Nape Moses Nnauye. Na Chingwea, Amandus Julius Chinguile. Ruangwa, ndugu Kassim Majaliwa Majaliwa. Mkoa wa Manyara, Babati Mjini, ndugu Paulina Filipo Gekul. Babati Vijijini, ndugu Daniel Baran Sillo. Hanang, Samuel Hiauma Kadai. Mbulu Mji, Isai Zakaria Paulo. Mbulu Vijijini, Flatei Gregory Masai. Kiteto, Edward Ole Lekaita Kisau. Simanjiro, Christopher Oloinyike Olesendeka. CCM oye! Mkoa wa Mara, Musoma Mjini, Vedastus Matayo Manyinyi. Musoma Vijijini, Profesa Sospeter Muhongo. Bunda Mjini, ndugu Robert Chacha Maboto. Bunda Vijijini, Boniface Mwita Getere. Mwibara, Charles Muguta Kajege. Butiama, Jumanne Abdalla Sagini. Rorya, Jafari Wambura Chege. Tarime Mjini, Mwita Michael Kembaki. Tarime Vijijini, ndugu Mwita Mwikwabe Waitara. Serengeti, Dr. Amsabi Jeremiah Mkimi. Mkoa wa Mbeya, jimbo la Busekelo, Atupele Fredi Mwakibete. Kyela, Ali Anyigulile Mlaghila Jumbe. Lupa, ndugu Masache Njelu Kasaka. Mbarali, ndugu Francis Leonard Mtega. Mbeya Mjini, Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Mbeya Vijijini, Oran Manase Njeza. Rungwe, Anton Albert Mwantona. Mkoa wa Morogoro, jimbo la Mlimba, ndugu Godwin Emmanuel Kunambi. Kilombero, Abubakari Damian Asenga. Morogoro Mjini, Abdulaziz Abud. Gairo, Ahmed Mabhut Shabib. Malinyi, Antipas Zeno Mgungusi. Morogoro Kusini, Innocent Edward Kalogeris. Morogoro Mashariki, Hamis Shabani Taletale. Huyu amekuwa meneja wa wasanii wa Bongo Flava. Kwa chama tumeamua tuchanganye kipindi hiki, watu wabobezi kwenye sekta mbalimbali, wanataaluma wapo, wakulima wapo, wajasiriamali wapo, na wasanii nao tumeona tupate wawakilishi wao. Huyu ni mojawapo ya mameneja wa Wasafi WCB iliyo chini ya ndugu Diamond Platnumz Nasibu Abdul. Mvomero, Jonas Van Zeeland. Mikumi, Dennis Lazaro Londo.
Kilosa, Profesa Palamagamba John Mwaluko Kabudi. Ulanga, ndugu Salim Alaudin Hasham. Mkoa wa Mtwara, jimbo la Mtwara mjini, Mtenga Hassan Selemani. Mtwara vijijini, Hawa Abdurrahman Ghasia. Nanyamba, Abdala Dadi Chikota. Tandahimba, Katani Ahmed Katani. Newala mjini, George Haruna Mkuchika, George Huruma Mkuchika. Newala vijijini, Maimuna Salum Mtanda. Masasi, Geoffrey Idelphonse Mwambe. Lulindi, Isa Ali Mchungahela, Isa Ali Mchungahela. Ndanda, Cecil David Mwambe. Na Nyumbu, Yahaya Ali Mhata. Mkoa wa Mwanza, jimbo la Ukerewe, Joseph Michael Mkundi. Ilemela, Dr. Angeline Sylvester Mabula. Sengerema, Tabasam Hamis Mwagao. Buchosa, Eric Shigongo James. Nyamagana, Stanislaus Shingoma Mabula. Misungwi, Alexander Pastori Mnyeti. Sumve, Kasalali Emmanuel Mageni. Kwimba, Shanif Jamal Mansur. Magu, Bonaventura Desderi Kiswaga. Mkoa wa Njombe, jimbo la Lupembe, Edwin Enos Swalle. Makambako, Deo Kasenyenda Sanga. Njombe mjini, Deodatus Philip Mwanyika. Makete, Festo Richard Sanga. Wanging'ombe, Dr. Festo John Dugange. Ludewa, Kamonga Joseph Zakarius. Mkoa wa Pwani, Bagamoyo, Muharami Shabani Mkenge. Chalinze, Ridhiwani Jakaya Kikwete. Kibiti, Twaha Ali Mpembenue. Kibaha mjini, Sylvester Francis Koka. Kisarawe, Selemani Said Jafo. Mkuranga, Abdala Hamis Ulega. Mafia, Omar Juma Kipanga. Rufiji, Mohamed Omar Mchengerwa. Kibaha Vijijini, Michael Constantino Mwakamo. Mkoa wa Rukwa, Nkasi Kusini, Vincent Paulo Mbogo. Sumbawanga mjini, Aeshi Halfan Hilali. Kwela, Deus Clement Sangu. Nkasi Kaskazini, Ali Kesi Alimabodi. Kalambo, Josephat Sinkamba Kandege. Mkoa wa Ruvuma, jimbo la Songea mjini, Dr. Damas Daniel Ndumbaro. Peramiho, Jenista Joachim Mhagama. Madaba, Joseph Kizito Mhagama. Nyasa, Stella Martin Manyanya. Mbinga mjini, Jonas William Mbunda. Mbinga vijijini, Benaya Liuka Kapinga. Na Mtumbo, Vita Rashidi Kawawa. Tunduru Kaskazini, Hassan Zidadu Kungu. Tunduru Kusini, Daim Idi Mpakate. Mkoa wa Shinyanga, jimbo la Shinyanga mjini, Patrobas Katambi Pascal. Solwa, Ahmed Ali Salum. Kahama mji, Jumanne Kibera Kishimba. Msalala, Idi Kasim Idi. Ushetu, Elias John Kwandikwa. Kishapu, Boniface Nyangindu Butondo. Mkoa wa Simiyu, jimbo la Bariadi, Andrea Kundo Matthew. Jimbo la Busega, Simon Lusengekile Songe. Itilima, Njalu Daudi Silanga. Maswa Magharibi, Mashimba Mashauri Ndaki. Maswa Mashariki, Nyongo Stanislaus Harun. Meatu, Lea Jeremaya Komanya. Kisesa, Luhaga Joelson Mpina. Mkoa wa Singida, jimbo la Singida mjini, Musa Ramadhani Sima. Singida Kaskazini, Ramadhani Abeid Igondo. Singida Mashariki, Miraji Jumanne Mtaturu. Singida Magharibi, Elibariki Emmanuel Kingu. Manyoni Mashariki, Dr. Pius Steven Chaya. Manyoni Magharibi, Yahaya Omar Masare. Iramba Mashariki, Francis Isaac Mtinga. Iramba Magharibi, Dr. Mwigulu Lamek Nchemba. Mkoa wa Songwe, jimbo la Ileje, Injinia Godfrey Msongwe Kasekenya. Mbozi, ndugu George R. Mwenisongole. Vwawa, ndugu Jafet Ngailonga Hasunga. Tunduma, ndugu David Ernest Silinde. Momba, ndugu Condester Michael Sichalwe. Songwe, ndugu Filipo A. Mulugo. Mkoa wa Tabora, jimbo la Igunga, ndugu Nicolaus George Ngasa. Manonga, ndugu Saif Hamis Gulamali. Tabora Kaskazini, ndugu Athumani Almasi Maige. Igalula, Venant Daudi Protas. Tabora mjini, ndugu Emmanuel Adamson Mwakasaka. Nzega mjini, ndugu Hussein Mohamed Bashe. Nzega vijijini, Dr. Hamis Andrea Kigwangala. Bukene, ndugu Selemani Jumanne Zedi. Kaliua, ndugu Alois Andrew Kwezi. Ulyankulu, ndugu Rehema Juma Migila. Urambo, ndugu Margaret Simwanza Sita. Sikonge, ndugu Joseph George Kakunda. Hiyo sasa ni wabunge tiketi ya CCM Tanzania bara, na kama unavyoona kikosi hiko kimekaa vizuri sana. Tanga bado?
Tuko mwishoni.
Oh. Ngoja, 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 taratibu, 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 taratibu. Nilijua kama mnafuatilia au la. Mkoa wa Tanga, mkoa wa Tanga, jimbo la Bumbuli, ndugu January Makamba. Korogwe mjini, Dr. Alfred James Kimea. Korogwe vijijini, ndugu Timotheo Paul Mzava. Pangani, ndugu Jumaa Hamidu Aweso. Lushoto, ndugu Shaban Shekilindi. Handeni mjini, ndugu Kwagila Ruben Nhamanilo. Handeni vijijini, ndugu John Marco Salu. Kilindi, ndugu Omar Mohamed Kigua. Tanga mjini, ndugu Umi Ali Mwalimu. Mlalo, ndugu Rashidi Shangazi. Muheza, ndugu Hamisi Mwinjuma. Huyu naye ningependa nimsemee, almaarufu Mwana FA, mwanamuziki huyu wa kizazi kipya, msomi kweli kweli. Tumeona timu yetu ichanganye ili kwa kweli wasipate pa kutokea.
Na kama mnafahamu chama chetu kina uhusiano mzuri sana wasanii. Hivi karibuni tulikuwa tuna tamasha ambalo halijawahi kufanyika hapa nchini, ambapo katika jukwaa moja walipanda wasanii zaidi ya 200 na waliimba nyimbo zaidi ya 500. Kwa tukasema uko umuhimu wa kundi hili muhimu ambalo pia kwenye takwimu zetu sekta zinazoongeza sana katika pato la taifa ni ujenzi na sanaa. Kwa hiyo Mwana FA naye anakuwa sehemu ya washika bendera ya CCM katika uchaguzi huu katika jimbo la Muheza. Jimbo la Mkinga ni ndugu Dastan Luka Kitandula. Nafikiri viongozi zimekamilisha hiyo. Sasa tunakwenda majimbo upande wa Tanzania visiwani Zanzibar. Hapa nitakuwa natamka majimbo. Jimbo la Konde, Sheha Mpemba Faki. Jimbo la Micheweni, Abdi Hija Mkasha. Jimbo la Tumbe, Amur Hamisi Mbaruk. Jimbo la Wingwi, Omar Isa Kombo. Jimbo la Gando, Salim Musa Omar. Jimbo la Kojani, Hamad Hassan Chande. Jimbo la Mtambwe, Mgeni Hatibu Yahya. Jimbo la Pandani, Abdalla Rashid Othman. Jimbo la Wete, Juma Shaban Juma. Jimbo la Chaani, Juma Usonge Hamad. Jimbo la Kijini, Yahya A. Hamis. Jimbo la Mkwajuni, Hassan Ali Vuai. Jimbo la Hamis. Jimbo la Mkwajuni, Hamis, ndugu Hamis Ali Vuai. Jimbo la Nungwi, ndugu Simai Hassan Sadiki. Jimbo la Tumbatu, ndugu Juma Othman Hija. Jimbo la Bumbwini, ndugu Mbaruk Juma Hatib. Jimbo la Donge, ndugu Sud Mohamed Jumaa. Mahonda, ndugu Abdullah Ali Hassan Mwinyi. Chake Chake, Suleiman Ramadhani. Chonga, ndugu Juma Mohamed Juma. Ole, ndugu Juma Hamad Omar. Wawi, ndugu Hamis Kasim Ali. Ziwani, ndugu Ahmed Juma Mngwali. Chambani, ndugu Mohamed Abdurrahman Mwinyi. Kiwani, ndugu Rashid Abdalla Rashid. Jimbo la Mkoani, Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Mtambile, Hamis Salum Ali. Chwaka, ndugu Haji Makame Mlenge. Tunguu, ndugu Halifa Salum Suleiman. Uzini, ndugu Hamis Hamza Hamis Chilo. Makunduchi, ndugu Ravia Aidarus Faina. Paje, ndugu Jafar Sanya Jusa. Dimani, ndugu Mustafa Mwinyikondo Rajab. Fuoni, ndugu Abbas Ali Kiembe Samaki, ndugu Mohamed Maulid Ali. Mwanakwerekwe, ndugu Kasim Hassan Haji. Pangawe, ndugu Haji Amur Haji. Bububu, Mwantakaje Haji Juma. CCM oye!
Oye!
Mfenesini, ndugu Zubeda Hamis Shaib. Mtoni, Abdul Ghafal Idrisa Juma. Mwera, ndugu Zahor Mohamed Haji. Welezo, ndugu Maulid Saleh Ali. Amani ni ndugu Musa Hassan Musa. Chumbuni, ndugu Usi Salum Pondeza Amjad. Magomeni, ndugu Mwanahamis Kasim Said. Mpendae ni ndugu Salum Hassan Abdullah Mr. White. Shauri Moyo, Ndugu Ali Juma Mohamed. Jang'ombe, ndugu Ali Hassan Omar King. Kikwajuni, Hamad Masauni Yusuf. Kwahani, Ahmada Yahya Abdul Wakil. Malindi, ndugu Mohamed Suleiman Omar. Hiyo Zanzibar imeisha hiyo. Sasa tunakwenda uteuzi wa wana CCM walioomba kuteuliwa kugombea ubunge wa viti maalum, kila mkoa nafasi mbili. Lakini hapa nitawatajia nafasi tatu, kwa sababu tukishinda vizuri kama ambavyo tumefanya kazi nzuri na tutapiga kampeni nzuri, wale wawili wale na wakishiriki kampeni ipasavyo. Naomba nieleze vizuri hapa. Hawa wabunge wagombea ubunge wa majimbo, wao watakuwa mstari wa mbele na chama kutafuta kura. Hawa wa viti maalum chama kimeelekeza kupitia kikao cha halmashauri kuu ya taifa, wale watakaoshiriki kampeni mwanzo mpaka mwisho, ndio hayo majina tutayapeleka tume. Sasa usije nikakutamka hapa ukajua umeshatoboa, tutakukata. Lazima ushiriki kampeni mwanzo mwisho. Kwa nitatamka majina matatu, nyote mshiriki kampeni mkasaidie chama, halafu baada ya hapo tutaweka orodha hiyo kwenda tume, na wale watakaobakia bado orodha iko tume. Lakini pia kwenye chama chetu ni nyumba kubwa, ina fursa nyingi. Mkoa wa Arusha ninawataja wote watatu: Catherine Valentine Magige, Zaitun Saif Swai, Martha Martin Amo. Mkoa wa Dar es Salaam, Mariam Nasoro Kisangi, Janet Maurice Masaburi, Janet Elias Mahawanga. Mkoa wa Dodoma, Fatma Hassan Taufik, Mariam Ditopile Mzuzuri, Halima Habib Okash. Mkoa wa Geita, ndugu Rose Vincent Busiga, ndugu Josephine Tabita Chagula, ndugu Regina Henry Mikenze. Mkoa wa Iringa, ndugu Rose Cyprian Tweve, Dr. Rita Enesfa Kabati, ndugu Nancy Hassan Nyalusi. Mkoa wa Kagera, ndugu Oliver Daniel Semuguruka, ndugu Benadeta Kasabago Mushashu, ndugu Regina Samuel Zachwa. Mkoa wa Katavi, ndugu Taska Restuta Mbogo, ndugu Martha Festo Mariki. Mkoa na ndugu Fortunata Moses Kabeja. Mkoa wa Kigoma, ndugu Zainab Athman Katimba, ndugu Josephine Johansson Gezabuke na ndugu Florence George Samizi. Mkoa wa Kilimanjaro, ndugu Sali Josepha Raymond, ndugu Esther Edwin Maleko na ndugu Zuena Athman Bushiri. Mkoa wa Lindi, ndugu Tekla Mohamed Ungele, ndugu Maimuna Ahmad Patani, ndugu Kijakazi Yunus Mohamed. Mkoa wa Manyara, ndugu Martha Jach Umbula, ndugu Regina Ndege Kwarai pamoja na ndugu Justina Arkadius Rahi. Mkoa wa Mara, ndugu Agnes Matthew Marwa, ndugu Gati Zefania Chomete na ndugu Amina Nasoro Makilagi. Mkoa wa Mbeya ni ndugu Mary Priska Winfred Mahundi, ndugu Suma Ikenda Fyandomo na ndugu Mary Obadia Mbwilo. Mkoa wa Morogoro ni Dr. Christine Gabriel Ishengoma, ndugu Nora Waziri Mzeru, ndugu Alexia Asia Kamguna. Mtwara ni ndugu Agnes Elias Hokororo, ndugu Anastasia James Wambura na ndugu Asha Salum Moto. Mkoa wa Mwanza ni ndugu Mary Francis Masanja, ni ndugu Kabula Enoch Shitobela na ndugu Furaha Matondo. Mkoa wa Njombe ni ndugu Neema Mgaya, Dr. Pindi Chana, Ndugu Rebeka Nsemwa. Mkoa wa Pwani ni ndugu Subira Hamisi Mgalu, ndugu Hawa Mchafu Chakoma na ndugu Zainab Matibu Vulu. Mkoa wa Rukwa ni ndugu Bupe Nelson Mwakang'ata, ndugu Irene Alex Ndiamkama, ndugu Teresia Zumba Mzindakaya. Mkoa wa Ruvuma ni ndugu Jacqueline K Ngonyani Msongozi, ndugu Mariam Madalu Nyoka, ndugu Happiness Daniel Ngwando. Mkoa wa Shinyanga ni ndugu Lucy Thomas Mayenga, ndugu Santiel Eric Kirumba na ndugu Christina Christopher Mzava. Mkoa wa Simiyu ni ndugu Esther Lukago Midimu, ndugu Minza Simoni Mjika na ndugu Rosemary Edward Ngwani. Mkoa wa Singida ni ndugu Aisha Rose Ndogholi Matembe, ndugu Martha Nehemia Gwau, ndugu Tatu Hassan Ntandu. Mkoa wa Songwe ni ndugu Juliana Daniel Shonza, ndugu Neema Gerard Mwandabila na ndugu Tuli George Magila. Mkoa wa Tabora ni ndugu Munde Tambwe Abdalla, ndugu Jacqueline Kainja Andrew na ndugu Aziza Sleyum Ali. Mkoa wa Tanga ni ndugu Mwantum Mzamilu Zodo, Injinia Mwanaisha Ngazi Ulenge na ndugu Husna Juma Sekiboko. Hiyo ni viti maalum bara. Sasa viti maalum Zanzibar. Kaskazini Pemba ni ndugu Maida Hamad Abdalla, ndugu Asia Sharif Omar, ndugu Raia Amur Othman. Kaskazini Unguja, ndugu Angelina Adam Malembeka, ndugu Saada Mansur Hussein, ndugu Tamima Haji Abbas. Kusini Pemba ni ndugu Mariam Azan Mwinyi, ndugu Zulfa Maka Omar na ndugu Nadra Gulam Rashid. Kusini Unguja ni ndugu Mwantum Dau Haji, ndugu Wanu Hafidh Ameir, ndugu Amina Daudi Hassan. Magharib ni ndugu Amina Idi Mabruk, ndugu Tauhida Galos Kasian na ndugu Maulida Mohamed Othman. Maulid. Oh, ni Maulid. Maulid Mohamed Othman. Mjini ni ndugu Fakharia Shomari Hamis, Asha Abdullah Juma, Maimuna Elias Barabara. Sasa baada ya hapo tunakwenda kundi, kama nilivyoeleza mwanzo kwenye chama chetu huwa tunatoa nafasi pia za uwakilishi ili kuwasilisha maslahi ya makundi mbalimbali, kundi la asasi zilizokuwa za kiserikali, kundi la wafanyakazi wa nchi hii, kundi la watu wenye mahitaji maalum wakiwemo watu ndugu zetu watu wenye ulemavu, wasomi, vijana, wazazi, lakini pia tunasema kundi la uwiano wa kura za mikoani. Sasa tuanze na kundi la NGO, asasi zilizokuwa za kiserikali. Hawa, na nieleze hivi, hata watu wa NGO huwa hawana vyama vya siasa, lakini hawa tutakapokuwa tumepiga kampeni nzuri mno ya kisayansi na ya kisasa, watakapopewa dhamana na Watanzania, muhakikishe mnakuwa nao sawa. Lazima walete masuala ya asasi zilizokuwa za kiserikali zije kwenye chama, na chama tutaelekeza serikali, chama tutaelekeza bunge, ili mambo yale mazuri ya asasi za kiraia wanafanya yaweze kufanyiwa kazi na serikali hii ya CCM ambayo tutaiombea kura za ushindi kwenye kampeni zinazokuja. Kwa hiyo kundi la asasi za kiserikali NGOs nafasi mbili ni Neema Kichiki Lugangila na Hadija Hassan Abud. Kundi la wafanyakazi ni Dr. Alice Karugi Kaijage na ndugu Jenejeli James Ntate. Kundi la watu wenye mahitaji maalum, ndugu zetu watu wenye ulemavu, ni ndugu Stella Alex Ikupa, ndugu Hadija Shaban Taya na ndugu Umi Hamis Nderiananga. Kundi la wasomi, hawa wanawakilisha wasomi, hawa watakuwa ni watumishi kwenye vyuo na vyuo vikuu huko, ni Dr. Paulina Nahato, Dr. Tea Medad Ntara na ndugu Mwanaidi Ali Hamis. Sasa twende kundi la Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi. Chama chetu hutoa nafasi mahususi kwa ajili ya vijana ili masuala ya vijana yasikilizwe na vijana wenyewe, na bahati nzuri huwa tunaweka vijana wa kike kwa sababu wote tunakubaliana vijana wa kike hufanya kazi nzuri zaidi kama ambavyo vijana wa kiume wanafanya, ila hawa huifanya vizuri zaidi mno. Kwa hiyo hapa tunalo kundi la vijana hawa wa kike ambao watawakilisha wenzao baada ya kuwa tumeipiga kampeni nzuri sana ya kishindo na kisayansi, watakuwa kule bungeni. Na labda hapa walikuwa wamefikiri na nini na hivi, lakini tulizingatia vitu vingi. Kwa hawa ndio wamekidhi vigezo vyote vile ambavyo chama chetu kimevisema wakati wote. Moja ni ndugu Julian Didas Masaburi, wa pili ni ndugu Lucy John Sabu, ndugu Asia Abdulkarim Halamga, ndugu Judith Salvio Kapinga, ndugu Ngwasi D Kamani na ndugu Sylvia Francis Segula. Nitawaeleza hii ni ya bara hii. Kundi la wazazi bara ni ndugu Bahati Kenneth Ndingo. Unagundua hata jumuiya ya wazazi nayo tunaipatia nafasi kuingia bungeni, kwa sababu sisi tunaamini wazazi wa nchi hii ndio walezi wa familia na familia ndio kiini cha jamii ya Watanzania. Kwa na masuala yote ya ulezi, malezi bora, tabia njema, kuandaa viongozi, tukasema hapana, tunahitaji na wazazi nao wawe na nafasi kupitia chama chetu cha Mapinduzi. Kwa ilikuwa ya bara. Kwa kule Zanzibar, kundi la wawakilishi wa NGO, asasi zilizokuwa za kiserikali, ni ndugu Hadija Hassan Abud. Wasomi nimeshawataja huku ni Mwanaidi Ali Hamis. Wazazi, kundi la wazazi Zanzibar ni Najma Murtada Giga. UVCCM sasa kule Zanzibar, umoja wa vijana, ni ndugu Munira Mustafa Khatib, ni ndugu Latifa Hamis Juakali, ni ndugu Amina Bakari Yusuf na ndugu Amina Ali Mzee. Ndugu wanahabari na ndugu viongozi, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambao mmeambatana nami, ningependa niongeze pointi moja ya mwisho kwamba tulipokuwa tunachambua majina haya kwa kina, kutoka tulivyoanza katika kamati za siasa za jimbo kule Zanzibar, kamati za siasa za wilaya kule Zanzibar na bara kwa maana ya Jamhuri ya Muungano, kamati za siasa za mkoa, kamati ya secretariat ya halmashauri kuu ya taifa, kamati ya usalama na maadili, lakini pia kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa na hatimaye leo halmashauri kuu ya taifa ya chama chetu, tulizingatia wapiga kura wengi vijana. Ukitafuta wastani hapa, shikamoo kidogo sana, shikamoo kidogo sana. Na unajua Tanzania ya viwanda, asilimia kubwa ya watenda kazi ni kundi la watu wenye umri kati ya 18 mpaka 45. Na hiyo ndio timu ya ushindi tulioipeleka kwenu Watanzania na wana CCM, watu wenye nguvu ya kwenda mpela mpela kuisimamia serikali, kusimamia maslahi ya nchi, kulinda maslahi ya CCM kama tutakavyotumwa na Watanzania, watu ambao wako tayari kukimbia huku na huko bila ya kuwa na tashwishwi. Nafikiri kama ni shikamoo kubwa hapa ni moja tu kwenye chama chetu. Wengi tumewasihi watusaidie majukumu mengine, Nyumbani na kutushauri wale ambao ni shikamoo kubwa. Kwa hiyo najua vyama vingine shikamoo ni nyingi mno, ni nyingi mno, lakini kwa chama chetu tumesema vijana tutoe nafasi. Rais Magufuli ameshaingia umri wa uzee, ameamua kuwaletea vijana kama sehemu ya mpango wa chama chetu wa kulea na kuwajenga kiuongozi vijana ambao watakuwa tayari kupewa dhamana za uongozi kwenye chama, kwenye serikali na kwenye umma wa Watanzania. Kwa hili la ujana, kwa niaba ya kikao niliona niliseme rika la wastani ni miaka 30 40 hapo, 30 40, na hawa ndio watenda kazi, na kama mnavyofahamu tumeshaingia katika kundi la nchi zenye uchumi wa kati. Unataka watu ambao wanakwenda kama watu wa uchumi wa kati, vijana ambao wanaweza kuwahudumia wazee na watoto wa taifa letu. Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, niwashukuru sana ninyi, lakini kwa upekee mkubwa niwashukuru sana wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambao najua mmekuwa na kazi kubwa, lakini mmeridhia kuja kuambatana na mimi ili tuiseme jambo hili kwa umma wa Tanzania. Tuwatakie maandalizi mema ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wawakilishi na madiwani. Tunapenda uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao utawapatia haki wa Tanzania kuwapata viongozi wazuri wanaomwakisi ndugu John Pombe Joseph Magufuli, ili yale mazuri yamefanyika katika awamu muhula huu wa kwanza wa uongozi huu wa awamu ya tano yakafanyike maradufu. Na ndiyo maana ilani ya uchaguzi ya CCM kipindi hiki ni kitabu kikubwa kweli, mtoto mdogo habebi, kwa sababu tumeamua ndugu Magufuli tumtwishe mambo yote mazito ambayo Watanzania wamekuwa wakisema, akiondoka atafanya nani? Sasa tumewasikia ndugu Watanzania, tumempatia mambo yote mnayataka ayakamilishe ndani ya miaka 20 inayokuja, atayakamilisha ndani ya miaka 5, na muda wa kampeni utakapofika tutakuja kuwaomba kura za kishindo ili ndugu Magufuli iwapendeze Watanzania awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nayasema haya kwa awali, lakini muda utakapofika wa kampeni tarehe 26 tutawaeleza vizuri kwa nini ni Magufuli na si mwingine. Asanteni na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Haya, asanteni.
Haya, nawashukuru sana, asanteni, asanteni sana, Mungu awabariki. Viongozi nawashukuru sana.
Hongera sana mwenezi oye!
Asante sana. Asanteni kwa kusimama muda wote. Ndio. Ndio. Asante sana. Oh, hongera sana bwana. Sasa hivi siko vizuri hapa, kikao uje ofisini. Asanteni sana, asante zaidi. Asanteni sana. Asanteni sana, asante sana. Nashukuru zaidi, asante. Asanteni sana, pamoja sana. Ndio, nilikuwa nasema tutaitoa muda si mrefu. Tutaitoa kwa sababu hii imezuiliwa, ndio. Tutatuma kwenye habari, kwenye vyumba vya habari vyote. Ndio.
Yaani umepiga hata maji njiani.
Yes. Haya, naam.
Kama unaweza ukalitolea ufafanuzi leo, kuna wale madiwani walikuwa wanapurukushani hapa kuhusiana na majina yaliyobadilishwa.
Leo tumeona.